Uongozi ni viongozi wanaopenda amani nchini Kenya, ni viongozi wanaopenda kila mtu nchini Kenya, kufufua uchumi kote kote nchini Kenya. Tigagambe, tigagambe, tigagambe,
Asante sana. Asante sana. Basi Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, waheshimiwa viongozi wa bunge wa hapa Nyamira, ndugu wananchi, abantu ba Minto, Mboya, watu wa Nyamira, tulikubaliana ya kwamba katika taifa letu la Kenya tunataka kubadilisha mfumo wa siasa ya taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa iendelee kuwa ni mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Tunataka siasa ibadilike, iwe ni siasa ya mwananchi wa kawaida, kilimo yake na uchumi yake. Na hiyo ndio tumeanza hii safari. Mumesikia hii mkutano ambayo tuko nayo hapa leo sio mkutano ya kwanza ya kuzungumzia priorities ya uchumi ya watu wa Nyamira County. Tulianza hii safari mwaka uliopita, tukaketi chini na viongozi wenu na wale stakeholders wachache tulikuwa na wao, tukafanya mkutano mwingine kule Naivasha, tukaketi chini na viongozi wenu na sectors nyingi ambazo zimezungumza hapa siku ya leo. Tumerudi hapa Januari kuongea tena mambo ya priorities ya watu wa Nyamira ya kiuchumi, na leo tumefika hapa tena deliberately, makusudi, ili tukubaliane na nyinyi watu wa Nyamira katika kongamano hii mambo ya uchumi, ya priorities ya uchumi ya watu wa Nyamira County, kwa sababu tumeamua ya kwamba siasa haitakuwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Siasa itakuwa mambo ya wananchi na uchumi wao, vile tutaweka pesa katika mifuko ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana watu wa Nyamira? Na wakati tulisema tutabadilisha mfumo wa siasa ya Kenya, wengine walifikiri ya kwamba tunaongea mzaha. We made a deliberate decision that we are going to change the foundation of the politics of our nation, that it will no longer be about leaders and positions and power, but it is going to be about ordinary people and their economy and their issues and their empowerment. That is the new politics of our country. I know our competitors are finding it difficult to find their footing in this new economic discussion. Many of them think it's about handouts. It is not about handouts. Many of them think it is about issues that have nothing to do with the empowerment of ordinary citizens. This new economic discussion in our republic Is about ordinary people. It is about their economic status, and it is about how we can empower every citizen and make every hustle count. That is where we are. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo nimekuja hapa na ndugu zangu hawa tuwasikize tena, kwa sababu tayari tuko na nakili ya yale mambo mliyoyasema. Mumeyarudia mambo mengine hapa. Kwa mfano, Enoch ambaye ameongea hapa, Bwana Nambacha amesema ya kwamba sisi tunashughulika na mambo ya building materials. Mnahitaji mechanization, mnahitaji mabrokers waondolewe, na mnataka hawa ambao wanatengeneza matofari wapate soko ya moja kwa moja mpaka pale matofari yao inahitajika. Si ni kweli? Na tumewasikiza kwa makini. MCAs wetu mko hapa. Nataka MCAs wa Kenya Kwanza wasimame. MCAs wa Kenya Kwanza wasimame. Waheshimiwa, mumesikia, tafadhali ketini chini. Mumesikia yale yamesemekana na Enoch. Wanataka itengenezwe sheria katika kaunti ya Nyamira kwamba zile ECDs ambazo zinajengwa, zile mashule ambazo zinajengwa, organization ya watu wanaotengeneza matofali hapa Nyamira wawe ndio wa kwanza kupatiwa kandarasi ya kusupply hiyo building materials. Kusiwe na mabroka katikati ambao wanakuja kununua matofali shilingi 5 wanaenda kuuza shilingi 15 na hawafanya kazi yoyote hapa katikati. Wenye wamehangaika na hiyo matofali wako kule chini. We have to have legislation in Nyamira as we do in the rest of the country to make sure errors of these building materials are not exploited by brokers. Wabunge vile vile, nyinyi mnajenga mashule na mnatumia matofali. Tunawauliza muweke sheria ya kwamba yale building materials yanatumika katika ujenzi wa mashule yetu, katika ujenzi yoyote ambayo inaendelea, wale ambao wana manufacture wenyewe wanapata usaidizi ya soko, kwa sababu wamesema wanasumbuliwa na mabroka. Ni kweli ama si kweli? Mama Veronica kutoka kule Keroka, jameni, ngojea kidogo please, tafadhali, tafadhali ngojeni kidogo. Wale ngojea kwanza tufanye mkutano tafadhali. Mama Veronica kutoka kule Keroka amesema na mama wengine wengi wameongea kuhusu mambo ya masoko. Mama mmoja amesema hapa Nyamaiya watu wanahangaika kwa mvua, wanahangaika kwa jua, hawana pahali pazuri pa kufanya biashara yao. Kule Keroka soko ni karibu 10, kwa sababu hakuna mahali ambapo imejengwa soko ya kisasa ambayo wamama, ambayo wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara yao katika mahali ambapo panatambulika, mahali ambapo iko na choo, iko na facilities, iko na stima, na hiyo biashara inaweza kuendelea kwa taratibu ya sawasawa. Mimi nataka niwaambie hawa governors wetu, Mheshimiwa Nyambati, Mheshimiwa Kiangoi, mimi nataka niwaambie sasa, anzeni kutafuta mahali tutajenga masoko hapa Nyamira County. Tunataka mama mboga yule anauza ile anauza pale sokoni wafanye kazi katika mazingira ambayo ni ya iko na imejengwa vizuri, and we are committing that we will have as many markets as we have shopping centers so that wamama wasiwe wanatandika mali yao barabarani, wasiwe wanatandika mboga barabarani, wasiwe wanatandika yale mambo yanauza barabarani. Lazima tujenge masoko ili kila biashara iheshimike, na hata county government wakati wanaenda kuchukua ushuru, huwezi kuchukua ushuru kwa mtu ambaye anauzia mali yake barabarani. Wewe umemfanyia nini ndio umuulize ushuru? Kwanza tujenge soko, tuwawekee stima, tuwawekee choo pale, tuwawekee maji. Ndio saa ile tunachukua ushuru, kuna kazi tumewafanyia wale wanatulipia ushuru. Tunaelewana?
Mama Jane amesema kuhusu mambo ya value addition. Na value addition sio kwa mambo ya ndizi peke yake. Value addition, hata mzee Agata amesema kwa mambo ya kahawa. Yule ndugu yangu ambaye aliongea kuhusu mambo ya chai ameongea kuhusu mambo ya value addition. Ya kwanza, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza barabara ambazo zinawasaidia wakulima waweze kufikisha mazao yao sokoni bila ya matatizo. Hapa Nyamira tumetengeneza karibu kilomita 300 ya barabara, na mimi nakubaliana na nyinyi, bado tuko na deni yenu ya hiyo barabara mumesema kutoka Ekerenyo kuja Obwari, alafu ilikuwa ifike mpaka hapa Nyamaiya. Hiyo barabara sehemu kilomita 10 hiyo imebaki, nitahakikisha kwamba tumefikisha hiyo barabara hapa Nyamaiya. Na tuko na barabara zingine ambazo ni priority, ambazo nataka mtatuandikia katika ile chata tutaweka sahihi na watu wa Nyamira. Mtuambie barabara hii na hii na hii ni ya muhimu kwa mambo ya chai na kahawa na ndizi kufika sokoni, ndio tuhakikishe ya kwamba mko na barabara ya kutosha. Jambo la pili, ni vizuri mumesema kuhusu mambo ya value addition. Lazima tuongeze dhamana kwa mambo ya ndizi. Tuhakikishe ya kwamba tuko na factory hapa ambayo inaweza kutengeneza kama ni crisps, kama ni yogurt, kama ni mambo ambayo products ambazo zinatoka kwa mambo ya ndizi na mambo yale mengine. Vile vile tuhakikishe ya kwamba kahawa yenu, mumesema kahawa imerudi chini, na ni kwa sababu bei ya mbolea imepanda kutoka shilingi 2,000 saa hizi iko shilingi 6,500. Mimi nataka niwaambie hapa vile Agata amesema, mimi nimekuwa waziri wa kilimo na nilikuta wakati nilichaguliwa ama niliteuliwa kama waziri wa kilimo, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 5,000, nikarudisha shilingi 2,500. Mimi nataka niwaambie serikali ya Kenya Kwanza, in the next 3 months by God's grace tutarudisha mbolea shilingi 2,500 vile ilikuwa pale nyuma, kwa sababu subsidy ya fertilizer ni subsidy ya chakula katika taifa letu la Kenya. Ni kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza kupata chakula kwa bei nafuu, ili tuweze kuondoa gharama ya maisha ama kupunguza gharama ya maisha. Vile vile Jane Kwamboka amesema ya kwamba mambo ya avocado, na mimi nataka mnisikize hapa, hata mimi ni mkulima wa avocado. Soko ya avocado iko na matatizo. Hiyo avocado mnauza hapa kwa kilo moja mnauza shilingi 300 gunia moja ya 90 kilogram. Unanisikia? Gunia moja ya 90 kilogram kumaanisha ya kwamba kilo moja ni karibu shilingi 3. 3 shillings, si ndio? Per kilo. Avocado haiuzwi 3 shillings per kilo. Soko kule China, avocado kilo moja ni shilingi 1,000. Mnanisikia? Kilo ngapi? Kilo moja ni 1000. Lakini kilo moja hapa Nyamaiya ni shilingi 3. Mnaona tofauti kati ya shilingi 3 na 1000? Si ni safari mrefu sana? Ndio tunasema hiyo biashara ya avocado lazima tuitengenezee soko. Vile Mama Jane amesema hapa, kama inafika Mombasa na shilingi 6,000, lazima tupange vile mkulima hapa sio kulipwa shilingi 300, ni apate bei ya sawasawa ya avocado yake. And that is the business we are going to do, to organize the market and the value chain for every product that we produce as a country. Jana nilikuwa kwa mazungumzo na ndugu zangu hawa na watu wengine kule Nairobi, na mmoja wao alituambia jambo la kushangaza. Alisema walikuwa Egypt, wakaenda wakanunua chai, chai tamu sana ilikuwa inauzwa hapo. Alafu akasema Wacha ninunue hii kidogo chai nipeleke nyumbani. Wakati amenunua hiyo chai sasa ameweka kwa mfuko. Wakati ilifika hapa akachunguza akaona pale chini imeandikwa made in Kenya. Unasikia? Na alienda kununua wapi? Alienda kununua Egypt. Ndio mimi nataka niwaambie, I agree with the farmers here ya kwamba we must have our own processing of coffee and tea and packing of coffee and tea in Kenya, ili tuweze kupata bei ya sawasawa. Saa hizi chai yetu yote inapelekwa kwa auction pale Mombasa, na hiyo auction iko opaque, watu hawajui bei ya haki ya hiyo chai ni shilingi ngapi. Na wale ambao wananunua hiyo chai pale wanapeleka, wanaenda kufanya packing, wanaenda kuprocess mahali pengine na wanauza kwa bei ya juu. Wakulima wetu wanahangaika na bei ya chini. We must as a country, vile tulikuwa na Ketepa hapa, lazima turudishe processing na packing ya chai yetu hapa Kenya, ndio tuweze kuuza chai ya Kenya ikiwa chai ya Kenya, sio inauzwa ati English breakfast tea. Na hakuna huko Uingereza hakuna hata miti moja ya chai, lakini ndio wanauza English breakfast tea ambayo it is grown in Kenya but it is named English breakfast tea. Tunaelewana jameni? So mwisho mimi nataka niseme ya kwamba ndugu yangu George Momanyi ameongea kuhusu mambo ya bodaboda, na ningependa kusema hivi, mimi nakubaliana na George ya kwamba there is nowhere in Kenya, there is no law anywhere in Kenya that speaks about collective punishment. Haiwezekani ya kwamba mtu mmoja wa bodaboda akifanya makosa ati watu wote wa bodaboda Kenya wanaenda wanaadhibiwa. That is not right. Hakuna sheria ya collective punishment. Kama kuna mkora mmoja ashughulikiwe na sheria kama mkora. Ndio nilikuwa nawauliza hawa wengine ambao wanasema watu wa bodaboda ni wakora. Nilikuwa nawauliza, kwani ile pesa iliibiwa KEMSA iliibiwa na watu wa bodaboda? Si iliibiwa na wakora wa KEMSA? Kwani KEMSA imefungwa? Ilifungwa? Si bado iko? So mbona watu wanakasirikia watu wa bodaboda kama mkora moja bodaboda akipatikana ati bodaboda yote Kenya ifungwe? That is not right. Sijui kama tunaelewana. So nakubaliana na wewe George, there is no room for collective punishment. Jambo la pili kwa watu wa bodaboda, na hivyo hivyo tunasema kwa wafanyabiashara wale wengine wote, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wote wa kiwango ya chini wanaoitwa micro and small enterprise. Hiyo fund, nataka msikie vizuri, hiyo fund ya micro and small enterprise tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika hiyo hazina, ndio mama mboga na mtu ya bodaboda na mfanyabiashara wa kiosk na ule mwingine wa chini waweze kupata hazina, wataenda kukopa pesa. Vile ule mama ambaye amesema hapa, yule alisema ya kwamba wana contribute shilingi 50. Sasa nyinyi kina mama wa shilingi 50 kwa kikundi yenu, tutawapatia pesa kutoka hazina ya micro and small enterprise, muweze kuwa na pesa ya kujikopesha katika vikundi vyenu. Na wewe jamaa wa bodaboda, mumesema ya kwamba ile bodaboda nyingi sio zenu, kuna wenyewe, nyinyi mnafanya kazi. Mimi nataka niwatangazie hivi, bodaboda inauzwa kama shilingi 150,000, si ni kweli? 120, 130,000. Lakini ukikopa kwa loan mwisho unalipa shilingi 280,000, si ni kweli? Yaani unalipa mara mbili ile bei yenyewe ya bodaboda. Katika hazina ya micro and small enterprise tutakupatia pesa shilingi 120,000 na hautalipa shilingi 280,000. Utaongeza 10% peke yake juu yake, ambaye utalipa badala ya shilingi 120,000 utalipa 130,000.
na uwe umepata pikipiki yako in total. Tunaelewana? Tuko pamoja? Ili kila mtu ajifanyie biashara na pesa tuweke wapi? Pesa tuweke wapi? Mwisho, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nyamira, sisi tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha mfumo wa siasa ya taifa letu la Kenya. Siasa pale mbeleni, mkutano kama huu ni mkutano wa Tibim, Tialala na Ria. Na tumesema hiyo siasa ya nani hatapata cheo gani, ya nani atapata uwezo gani, siasa ya slogan, siasa ya mirengo, tumesema safari hii hatuweki siasa ya vyeo na mamlaka ya viongozi. Tunaongea siasa ambayo itabadilisha uchumi wa mwananchi, mwananchi aweke pesa mfukoni. Tumekubaliana? Mnakubaliana tutatengeneza hii serikali pamoja? Hii ya watu ambao wanaelewa mambo ya uchumi ya mwananchi wa kawaida. Ndio tumekuja hapa kuwauliza watu wa Nyamira kwa unyenyekevu, tunataka tubadilishe taifa letu la Kenya, na taifa letu la Kenya itabadilishwa pale tukibadilisha uchumi. Sio ya kwamba iko na maana ya kubadilisha katiba. Wenzetu wanasema wanataka kubadilisha katiba, sisi tunawaambia hapana, ngoja kwanza tubadilishe uchumi, mwananchi awe na pesa mfukoni, ndio tuweze kutembea sambamba kama Wakenya. Watu wa Nyamira, tutatembea pamoja staili hiyo? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mimi naona hapo kwa pesa mfukoni ndio sauti yenu iko sana. Kila mtu anataka pesa mfukoni. Kila mtu anataka pesa mfukoni. Ndio tunasema tunataka tutembee hiyo barabara pamoja na nyinyi. Mimi nataka nimalizie kwa kuambia mambo machache. Tumekubaliana vile vile ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya, wale mmeketi hapa, wale mko nyumbani, kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Tuhakikishe ya kwamba wewe ukikuwa mgonjwa unaenda hospitalini unatibiwa na unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tutakuwa tumepanga mambo ya NHIF. Na tumesema hivi, wale ambao ni wa mapato yao ni ya chini, kama mama mboga pale na mtu ya bodaboda hawawezi kulipa shilingi 500, tutapunguza gharama ya wale mama mboga na bodaboda. Na wale tunapata mshahara kubwa kama William Ruto na wengine, tutajiongezea tulipe zaidi, ndio kila Mkenya abebe mzigo sawa na mwenzake ya kulipa gharama ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nyamira, tunaelewana? Tunaelewana? Na tumesema hivi, tuko na vijana wengi ambao hawana ajira. Hapa Nyamira tuko na vijana maelfu, na ndio tunasema priority ya Kenya sio kubadilisha katiba kutengeneza vyeo ya viongozi. Priority ya Kenya ni kubadilisha uchumi, tuweke pesa ya serikali katika sekta ambayo itatoa ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunawatangazia hapa Nyamira, serikali yetu ya Kenya Kwanza, priority yetu namba 1, tunaweka bilioni 100 katika mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing ile tumeongea hapa, ndio kupatikane nafasi za ajira za vijana wetu wa taifa la Kenya, tukianza na vijana wa hapa Nyamira. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, si mara nyingi tukiwa na ajira hapa ni ya polisi, vijana ngapi wanaajiriwa Nyamira? Si pengine 10 ama 15? Ikikuja hapa ajira ya jeshi pengine vijana 10 ndio wanapatikana. Ikikuja hapa pengine ajira ya walimu ni pengine walimu 10, 15. Mimi nauliza nyinyi, Vijana ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree hapa Nyamira, ni vijana 10 ama ni vijana maelfu? Si ni vijana maelfu? Na ndio tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba tutakuwa na mpango mwafaka, tutakuwa na mpango maalum, tutakuwa na mpango makusudi ambayo tutatengeneza nafasi za ajira katika maelfu hapa Nyamira County, ndio vijana wetu wapate ajira, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na haya mambo mimi nawaambia, mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Si mnajua hivyo? Si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8 karibu na 700,000? Mimi nawaambia tutapanga ajira ya hawa vijana, tutapanga mambo ya biashara yenu, tutapanga mambo ya kilimo na tutabadilisha taifa letu in our lifetime. Nyinyi watu wa Nyamira mtakubali tushirikiane? Mtakubali tushirikiane? Hebu nione wala anasema tuko tayari tushirikiane. Kwa sababu ya nafasi ya saa, wacha niwachie hapo. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, mtupatie viongozi ambao watashirikiana na sisi katika mpango huu wa bottom up, mahali ambapo tunaanza na mwananchi wa kawaida. Nyinyi mtatupatia MCA ambaye anajua bottom up na wajumbe ambao wanaelewa mpango ya bottom up na hawa wangwana ambao wanaelewa mambo ya uchumi na MCA pamoja na governor pamoja na women rep pamoja na senator, tutashirikiana pamoja. Mimi nataka nimalizie hapo niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nyamira. Tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki sana. God bless you.
Basi kufikia hapo tumefika mwisho. Nataka kuomba pastor mmoja kuja hapa tufungie.